Fanya umra, na kwenye umra tumesema hamna kupiga mawe, si ndio? Hamna Arafat, hamna Muzdalifa, hamna nini kingine nini? Jamarat. Akafanya kwa maana akaamua kwenda kupiga, ametenda kosa. Ila kinachofanywa na taasisi zetu hizi, nakumbuka Jamarati mojawapo, ni kwamba ziara ya kwenda kuzuru Kaaba jina lake ni ziara, umra ni ziara. Sasa wanaona ni fursa, na Uislamu una tabia hiyo ya kutumia fursa. Ukipata fursa itumie. Wanaona ni vyema Muislamu amefika Maka hii, hapa hapa Maka, Muzdalifa ile pale, Arafati ile pale, Mina ile pale, Jamarati ile pale, kwa nini huyu tusimpe hiyo ofa? Wanakutoa pale, wanakupeleka bwana, kweli ibada tushamaliza, huku hatuna cha kutenda, lakini tunakuja kutalii, kupaona, jamani, viwanja hivi ndio vya Arafa. Ukija hija hapa mwezi 9 mfungo 3 unasimama hapa. Na hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio alikuwa hutubia hotuba ya mwisho ile ya kukutaka watu waheshimu damu za watu, wasiue, wasidhulumu, wasinyang'anye. Ilikuwa ni hapa. Atazuru mtu wetu wa umra Arafa, si kwa ajili ya kwenda kusimama kutwa nzima, kwenda kuitambua Arafa ndio hapa kumbe. Atazuru kule Jamarati tunakupigaga shetani, ndio hapa, unapiga pale na pale na pale. Ni kama semina fupi au ziara fupi, utalii wa ndani. Wewe ukitoka huku uwe unavijua hivyo vitu. Huendi kufanya ibada kwamba una mawe yako unapiga, hapana. Ukifanya hivyo itakuwa umezua katika dini. Lakini unachotakiwa kufanya kwenda kutembelea haya maeneo uyatambue, ili siku yoyote ile ukitaka kuja hija ujue tutakwenda Arafa ndio pale, Jamarati ndio pale, Muzdalifa kumbe ndio pale. Tena utafaidi sana, sababu utaenda kipindi ambacho hivi vitu unaviona kwa uhalisia wake, sababu yakishaanza kufurika mamilioni ya watu siku za hija, kwa kweli unaambiwa hapa ndo Arafati, unapajua kwa baadhi ya majengo. Kwa hiyo kwenda kwa nia ya kufanya ibada ya kupiga mawe ni bid'a, sababu haikuthibiti kwamba kwenye umra kuna hayo. Lakini kwenda kutalii, kufanya ziara ili utambue, hilo ni jambo jema, wala haina shida. Mwingine anaenda kufanya ibada ya umra tokea Maka na kwingineko huko, lakini hajui dua ya Kiarabu wala chochote, si anafanyaje? Ukweli ulivyo, Mwenyezi Mungu ndio anayeombwa. Tunaposema dua, anayeombwa ni Allah. Allah hakuna lugha asiyoijua, anajua lugha za viumbe wote, bali sio lugha zao, bali anajua hata khainatal ayuni wama tukhfi sudur, bali hata umekaa unafikiria yule Saimu anajidai yule hivi, yani hisia hizo za ndani anajua. Kwa hivyo mtu asichelewe pale akangoja dua za Kiarabu, bali mimi simshauri ukiacha dua zilizochujwa. Zilizochujwa na kukaguliwa ni zile ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha moja kwa moja, au zile ambazo Qur'ani yenyewe imetuelekeza kuzisoma. Hizi unajua maana, hukujua, ziko salama, omba. Lakini dua ambazo kaongea Mwarabu kumwomba Mungu kwa lugha yake na wewe hujui vyema, sikushauri kuomba, sikushauri, kwa sababu tumekuta watu wanaomba dua za Kiarabu ambazo Kiarabu chenyewe hakupatia, alivyosikia vingine, kumbe inatamkwa vingine, unamhurumia, astaghfirullah astaghfirullah. Nikupe mfano, watu wanaomba baadhi ya dua, mojawapo hii warzuqna an-nadhara ila wajhika al-karim. Kipengele cha dua kinachokosewa, warzuqna an-nadhara, e Mwenyezi Mungu tunakuomba uturuzuku kukuangalia, uturuzuku siku ya Kiyama tukuone muumba wetu, tupate burudani ya kukuona muumba wetu. Dua iko hivyo, dua ya Kiarabu imetengezwa katika sura hiyo. Wako watu wanakosea kuitamka, ile inasema warzuqna an-nadhara ila wajhika al-karim. Wapo wanaomba warzuqna an-nadhara illa wajhika al-karim, yani maana tunakuomba Mwenyezi Mungu utujalie Tuwe na nyuso zenye kung'ara, ila hataki kukuona. Hilo tu sitaki, hayo yote mengine nipe, ila hili silitaki. Sasa aliyeomba hivyo kajiapiza, hakuomba kitu cha maana huyo. Na ziko nyingine matusi kabisa. Mungu tu amkubalie huyo mtu anayezezeta huyo anajui kitu, twende hivyo hivyo. Kwa mfano ile Allahumma afina waltuf bina wahfidhna walmuslimina, dua nzuri. E Mwenyezi Mungu tuponye, tunusuru, tuhifadhi na kadha na kadha. Inaenda Allahumma kfina wa iyahum, e Mwenyezi Mungu tuzuilie sisi na hao wenzetu wengine sharra masaiba dunia wa dini, shari za majanga ya dunia na ya akhira, tunusuru. Hapa sasa Allahumma ajil, e Mwenyezi Mungu tunakuomba utuharakishie, ajil bifarajika. Hii ndio dua ilivyo inavyotakiwa isomwe. Allahumma ajil bifarajika, e Mwenyezi Mungu tuharakishie faraja yako. Faraja si tunaijua jamani? Faraja ni kutanzukiwa katika majanga. Sasa watu wanatamka farji, Allahumma ajil bifarjika. Ukisema farji, ashakum ni tupu ya kike, ndio farji. Sasa unamuomba Mungu upesi akupe kitu chake hicho. Sasa matusi, mimi simshauri asiyojua vyema Kiarabu kung'ang'ania dua za Kiarabu ambazo hazielewi, ama alizotufundisha Mtume sasa hatuna shida nazo, ziko safi, hamna maneno ya shubha. Lakini hii tu maneno ya Kiarabu usilazimishe, omba kwa namna ambavyo unajua nimeomba nini, kiasi kwamba hata mtu akiuliza mwenzetu uliomba nini, umwambie mimi niliomba wanangu wafaulu vizuri, watoto wangu watukutu wakae vizuri bana, mume wangu au mke wangu haiko katika maadili, akae mtu mzuri. Omba vitu vya namna hiyo, omba unachokijua, sio maneno tu mradi imekaa Kiarabu. Wengine wanakosea, mna makosa ya ovyo sana mle. Dua nyingine inakosewa ambayo Mtume Mwenyezi Mungu kafundisha kimekosewa baada ya salati subhi, Allahumma ajirni minan nar, ndio alifundisha Mtume Mwenyezi Mungu, Allahumma ajirni minan nar, ewe Mwenyezi Mungu ninusuru, nilinde na adhabu ya moto. Allahumma ajirni minan nar, ndio dua yenyewe iko hivyo, lakini humu humu imekarabatiwa hivi alichotamka mwenyewe kama ilivyo katika Sahihi Muslim, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma mara saba. Ni katika dua ambazo baada ya magharibi inahusika na baada ya salati subhi pia, miongoni mwa adhkari ni hii, Allahumma ajirni minan nar, e Mwenyezi Mungu Mola wa haki, ninusuru na adhabu ya moto. Sasa humu mwetu bahati mbaya wametamka watu hawakuelewa maana, wameelewa maana sio neno ajirni, wamedhani maana yake nilipe mimi ujira. Nilipe mimi vipi? Wakaona waongeze neno kule la kuwanusuru. Mtaani inasoma Allahumma ajirni minan nari salimin. Ushawahi kusikia hiyo? Msikitini mwetu huikosi hiyo salimin, lakini wallahi salimini haipo, kiraka kimetiwa mtaani. Dua yenyewe alofundisha Mtume Allahumma ajirni minan nar, kama ilivyothibiti katika Sahihi Muslim. Ama ile salimina imeingizwa ili kuhofia, mtu anasema nikiomba Allahumma ajirni minan nari, anaona nimeomba Mungu, hebu nipe ujira wa moto. Hatari, nipe ujira wa moto niwe salama. Anaingiza kineno kile cha kuji protect mwenyewe, niwe salama, salimina. Lakini ukweli ulivyo, Allahumma ajirni, ajir haina maana ya ujira wakati wote. Ajir ina maana ni nusuru, nilinde. Hiyo ndio lugha ya Qur'an. Kuna aya kule inasema wa in ahadun minal mushrikina stajarak, ikiwa kuna yeyote katika washirikina ametaka akae karibu na wewe umpe himaya, faajirhu, mpe himaya, hata yasmaa kalam Allah, ili apate muda wa kusikia maneno ya Mungu. Waambie msimguse huyu, mwacheni, nampa dawa. Sasa ujira wao wamefahamu ni malipo. Sasa itakuwa unaomba akulipe moto, ndio wakaongeza neno salimina, Allahumma ajirna minan nari salimina. Ile salimina haipo. Tuko pamoja? Kwa hiyo swali lako ndio limetufikisha huko, ni kwamba omba kwa namna unavyojua. Umehifadhi dua za Qur'ani, omba kwa sababu zimechujwa, ziko safi. Unazo dua alizofundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja mwenyewe, omba, hazina shida. Unazo dua walizofundisha masahaba, omba, hazina tabu. Lakini insha niliyotungamie na wewe, kama hujui Kiarabu ukachagua ndilo na silo, achana nazo.